Takriban shule 196 za kibinafsi hazitafunguliwa huku masomo ya shule za msingi na za upili yakirejelewa kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Mwenyekiti wa muungano wa shule za kibinafsi Peter Ndoro anasema kuwa zaidi ya wanafunzi 54,000 wataathirika na kulazimika kutafuta shule nyingine, kama anavyotuarifu Chemutai Goin.
Zimesalia siku 4 pekee kabla ya shule zote nchini kufunguliwa kwa muhula wa pili kama ilivyotangazwa na Wizara ya Elimu. Wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 wakitarajiwa kurudi shuleni kuanzia tarehe 12 mwezi huu wa Oktoba. Ila kizungumkuti kipo miongoni mwa wazazi na wanafunzi wa shule 196 za kibinafsi ambazo zitasalia kufungwa kabisa hata baada ya Wizara ya Elimu kutangaza kufunguliwa kwa shule zote.
Shule za kibinafsi huwa zinategemea school fees ambayo inalipwa na wazazi ili kuweza kujikimu katika mahitaji yake, na kwa sababu ya kukosa hizo pesa, shule za kibinafsi zimeweza kuumia sana, na kuna wale ambao wamefika mahali ambapo wameweza kushindwa kulipa kodi na wameweza kushindwa kulipa yale mahitaji ambayo yanahitajika hata wakati ambapo shule zimefungwa.
Hayo mahitaji ambayo shule za kibinafsi yameshindwa kukidhi yamewaathiri wanafunzi zaidi ya 54,000 kutoka shule za msingi na za upili, mbali na walimu pamoja na wafanyikazi wengine 1,300 ambao sasa hawajui la kufanya.
Tunaomba serikali iweze kutusaidia vile wameweza kusaidia zile sekta zingine, na iharakishe kutupatia hizi pesa ambazo walikuwa wametuahidi ya bilioni 7 ya stimulus package ambayo itakuwa ni low interest credit facility kwa shule za kibinafsi.
Huku baadhi ya shule zikionekana kuwachuja wanafunzi kwa kisingizio kwamba hawakushiriki masomo ya mitandaoni, chama cha shule za kibinafsi kimewaagiza wasimamizi wa shule hizo kutotumia hilo kama kikwazo kwa wanafunzi kuendelea masomo yao.
Na ile barua ambazo zilikuwa zimetolewa zote zimekuwa recalled, na hakuna mwanafunzi yeyote yule ambaye alikuwa katika shule za kibinafsi atawekewa kikwazo ya online learning wakati ambapo wanarudi katika shule, kwa sababu hiyo ilikuwa ni program ambayo ilikuwa ni optional.
Muungano huo pia ukitaka wasimamizi wa shule za kibinafsi kuwaruhusu wazazi kulipa karo kwa awamu, kwani kila mtu aliyeathirika kutokana na janga la COVID-19. Mojawapo ya shule ambazo zimefungwa ni shule hii ya msingi na chekechea ya Castemil na kugeuzwa kuwa eneo la biashara. Msimamizi wa shule hii akisisitiza kuwa makali ya COVID-19 yalimlazimisha kukata kauli kwa haraka na kubadilisha biashara yake. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.